Duniani ya mambo yake ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Amekubali kabisa, akaandika, akatangaza kwamba hata iwe hasara awe hasara, ili niweze kufikia kiama wafu kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe pia mgeni wa Mungu ambaye unayependwa siku ya leo, Paulo alishamaliza kazi yake, lakini aliacha maagizo ili usikie, ili ujue watumishi wateule anafanyaje, anatakiwa nini afanye. Kwa hiyo leo ni mafundisho yetu sisi hapa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Alikuwa anahubiri, alikuwa anafundisha, alikuwa anang'ang'ana mbele ya Mungu kuwa mbegu njema kwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hebu sasa ng'ang'ana, shikilia, shikilia kile ambaye siku ile ambayo ametubu, ameshika toba ya roho yako, ya nafsi yako, siku hiyo umeshikilia, umepata, umepokea. Sasa wengine wanaenda mpaka anasinzia njiani, anachoka, anapata kiu. Ho. Bwana Yesu asifiwe. Sema toka kwa jina la Yesu. Uwe na nguvu, uwe na ujasiri, alafu usikate maombi hata na siku moja. Piga maombi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Alafu usikate tamaa, usikate tamaa. Ombea na kanisa la Mungu Tanzania, Tanzania mzima kuna mbegu njema, Tanzania mzima kuzunguka Tanzania, kuna mbegu njema sehemu nyingi, hata Kenya, hata wapi, lazima ukute mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe. Jamani wa Kristo nawapenda kwa sababu hata Yesu ametupenda. Ametupenda sisi, amependa kabisa mpaka atoe uhai wake. Hata na siku na leo mimi ni mzee wa umri huu, lakini nimependa kutoka Ngage na pikipiki mpaka tumefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili nilete tu mbegu njema. Sema amen. Sema amen. Yaani usikie kwa masikio na usikie kwa ndani kwa roho kwamba niwe mbegu njema. Paulo wakati ule kipindi kile Paulo alishikilia, alisema hapana, nipate hasara, nipate hasara kabisa ya mambo yangu kabisa, ili niweze kufikia kiama. Alafu pia nishikilie kile ambaye ulikuwa na tafakari nipate kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nipate kwa Mungu. Nipate kwa Mungu. Kwa hiyo hata na wewe fuata hiyo nyayo wa mtumishi wa Mungu, maana alitenda mema, alifanya jambo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu soma mstari wa 17 21 kwa kitabu hicho. Mstari wa 17 hadi 21 kwa kitabu hicho Filipi 3
17.
17 21 hadi 21.
Ndugu zangu, mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi unenda ambao nimewaambia mara.
Hebu anza tena. Samahani.
17. Ndugu zangu, si hapo, mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, tuko huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana yetu Yesu Kristo.
Amen. Piga makofi kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo najua ndugu yangu, nataka nikuambie kanisa analotoka ndani ya moyo wako.
ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kanisa la Mungu Bwana sasa, baada ya kupokea kanisa la Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, ambayo yeye sasa ndio mbegu njema, lakini unaenda uko safarini, tunatembea safarini. Hebu elewa kwamba bado uko safarini. Mwambie jirani yako, hebu shika mkono, mwambie kumbuka safari, mwambie tuko safarini, linde mbegu njema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ule tulikuwa safarini, lakini mimi na wewe nasema oh Yesu, hey Yesu, oh niko na wewe. Lakini baadaye nikakuta mtu ambaye hakuna thamana tena ya mbegu njema, hakuna thamana. Sema mbegu mbona imeharibika, wakati sio mbegu anaharibika, ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani? Ni nani anaharibika? Ni mbegu au ni binadamu? Lakini mbegu ni huko ndani ile ya Mungu, Mungu anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kutoa kabisa, asiharibike, asiguswe na mabaya, akabaki wewe tupu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiangalie kule tena, umetoka na usiangalie tena kule. Maana sawasawa mpaka na leo, sawasawa na siku ile ambayo umetoka nao. Kwa siku ile ambayo umeona kwamba hakuna maana mahali hapa, iwe hivyo mpaka na milele, mpaka ukutane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ibada yao ni tumbo. Na nadhani mnasikia nimesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wao ni nini? Na sisi ibada yetu ni Mungu. Ni nani? Sio tumbo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasafiri watumishi wa Mungu, tunaenda mahali. Tunaweza naweka vingi vingi sana mezani. Sasa mpaka roho anajiuliza, ngoja basi nisije kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umeokoka na kiasi. Ndio umeokoka na akili. Ndio umeokoka amesafisha safi. Sema amen. Ni safi. Mtu ambaye hata ikiongea inafutia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni nzuri, ana heshima. Nakuta mama ameokoka kweli, ana heshima. Anatengeneza mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kanisa na wasalimu kabisa. Kwa hiyo ngoja tuiache, niweze nipishe mtumishi wa Mungu aweze kutengeneza mambo ya kanisa lake. Lakini naomba elewa, wewe ni mbegu njema. Hebu andika kitabuni mwako mbegu njema na magugu. Hebu andika mbegu njema na magugu. Au andika kabisa kwenye simeandika wote, simeandika Mathayo 13:24-30. Simeandika wote? Wote wameandika eh? Wote wameandika wale wa kitabu wa daftari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mfano huu ndio Mungu alisema nifundishe hapa. Na nadhani tulizungumza, tulisoma msingi wa kanisa la Mungu. Lakini nilisomwa sijapendeza, sijaridhika kwa masomo yale. Sijaridhika, sijui ni nini. Sijui kama tumezungumza tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa sawa. Tumesoma vizuri kwa Efeso 2:20. Efeso 2:20. Soma tena. Soma tena.
Efeso 2:20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ya kwamba misingi yetu wa kiroho wetu wa kanisa la Mungu, ambaye ni nani kanisa la Mungu? Amen. Amen.
Amen. Barikiwe sana. Na mimi pia, mimi ndio kanisa la nani? La Mungu. Leo nimebeba ameleta hapa. Anasema naberera. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu kiingia mahali lazima watu waokolewe. Sema amen. Lazima watu wafanyaje? Waokolewe. Na lazima watu wapone. Ndio mfano wetu. Lazima mtu anapona hata kama amekaa miaka 20 hospitali ameshindwa, waganga ameshindikana, au wale wanani wa Masai anatengeneza na weka hata mate, eti mate anaponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Anashindikana. Lakini kanisa la, yaani mbegu, kanisa mbegu ya Yesu, kanisa la msingi wa mitume na manabii na wachungaji na wainjilisti, ambayo Yesu ndio jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Anaponya, anaponya. Lazima aponye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hebu ishi maisha hayo, maana utaitwa atapona mgonjwa wa miaka 20 ambaye anakaa kitandani. Yesu aliponya watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuta baba mmoja alikuwa anakaa karibu na kisima ya maji, ambaye wakati ule ilikuwa watu wanaponywa kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alisidiwa akachoka, wengine ikitaka kuingia wengine, mwingine anaingia, ikitaka kuingia mwingine, mpaka miaka kadhaa. Yesu akapata kwa unabii yake akaenda huko. Baada ya kuenda huko akakuta yuko pale pale, ameshika mkono tu akasema, hebu amka twende. Akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo naomba ujengwe katika misingi hii ndani ya nafsi yako, ijengwe katika nafsi hii, katika msingi hii ambao wa nabii na wachungaji na wainjilisti, alafu Yesu ndio jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Na yaani ni mzuri ujenge hivyo, kubali ijengwe hivyo, maana wewe ni kanisa. Na ukiangalia, hebu tusome tena kitabu kimoja niache. Hiyo ilikuwa haiko kwenye taratibu ya leo, lakini imekuja moyoni. Tufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Haleluya. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Hebu tusome mstari wake wa 19. Tuanze kwa 19 kuendelea.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mstari wa 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa kutukuza Mungu kwa mwili wangu inaishi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nafanyaje? Inaishi na Bwana. Nakaa na utakatifu wake. Nisiharibu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio tunatukuza nani? Mungu. Wakati anafanya maombi hapa kanisani nikaingia nasikia kitu ameamka sasa. Sema amen. Oh, yani inatukuzwa Mungu. Inatukuzwa nani? Mungu aliye hai. Maana naona kwamba hapa ana uhai, ana uhai, ana uhai. Ana uhai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana tumaini ya kwenda mbinguni. Ana tumaini ya kwenda wapi? Ya kwenda mbinguni. Ng'ang'ana jamani, ng'ang'ana kabisa. Kang'ana mbegu iwe mbegu njema kwa wakati ule. Wakati wote. Na halafu sema, usiwe mchoyo. Sema amekataa katae. Amekubali leta kanisani. Ng'ang'ana saa hiyo fikisha kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mimi ndio hekalu la nani? La Mungu. Halafu hii yananionyesha kwamba nimenunuliwa. Mimi sio mali yangu mwenyewe. Nimeshafanyaje? Lipwa na thamana kubwa, maana si fedha. Kama ni mamilioni, wewe pia unaweza kutafuta mamilioni ulipe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ule uhuru nilipe mamilioni yale ambayo Yesu alilipa ili niwe uhuru. Lakini sasa sio, yani sio, hakuna kwenye pesa, umenunuliwa na damu.
Wa Yesu ambaye alitiririka msalabani, amekufa, amepigwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo huwezi kulipa, maana damu yetu yaani anaishiria dhambi, lakini damu ya Yesu hawezi kupata kwa mwingine, hakuna. Hata kwa wanyama hakuna, hata kwa wazungu. Wana wa Afrika wanasema wazungu ni watu wazuri ambao na mambo mazuri, lakini damu yao sawa sawa na ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na ya kwangu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu wa Yesu yeye amekulipa jamani, mama amekulipa. Damu ya Yesu amekufanyaje? Amekulipa. Amekulipa. Sasa iking'ang'ana kutafuta ili ulipe, huwezi kulipa. Kulipa kwake ni kuishi kiroho na kuishi kiroho na kuishi kiroho na kushuhudia neno la Mungu mpaka siku ya kwenda kukutana na Yesu pale msalabani, pale mlangoni, pale mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakaa mlangoni na kusubiri, maana anajua kwamba nimelipa wengi, nimelipa wengi, nimelipa wengi. Sasa tumelipwa wakati tunakubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki leo na hata milele. Hebu simama kwa miguu yako. Hebu tuimbe nyimbo moja, alafu tushukuru wote.